Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu, na leo kwa ufalme wake Allah tutaanza kukifunua kitabu chetu, lakini kabla ya kufunua kitabu tutalazimika kwanza kugusa kisomo ambacho unwani yake Fadlu Surati al-Fatiha, fadhila za Surati al-Fatiha. Maana katika programu ya kitabu chetu Shekhe wanazuoni wetu hawakuzileta juu kitabu chetu ni mukhtasar, lakini tumejaribu kuchukua ingalao pembeni kidogo ili twende vizuri. Suratul Fatiha ndugu zangu, hiya afdalu wa a'zamu sura, ndiyo sura bora na yenye utukufu zaidi kuliko sura zote ambazo zimepatikana ndani ya kitabu chetu Qur'an. Kwa ushahidi kwamba siku moja nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia mmoja katika maswahaba zake, sahaba ambaye alikuwa anaitwa Abu Sa'id Rafi'u ibn Mu'alla radiyallahu anhu. Naam, alimwambia siku moja yuko anasali, yuko msikitini, akamwambia la uallimannaka suratan hiya a'zamu suratin fil Qur'an. Katika riwaya nyingine imekuja Mtume akamwambia nitakufunza sura kabla wewe kutoka msikitini, kabla ya mimi kutoka msikitini nitakufunza sura bora kuliko sura zote za ndani ya Qur'an. Mtume alipomaliza, baada ya muda anataka kutoka, ndio sahaba akamsogelea akamwambia, Rasulullah, uliniambia kwamba utanieleza na kuniambia sura bora kuliko sura zote. Qala, Mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin, ni suratul Fatiha, alhamdu. Akamwambia hiya sab'ul mathani wal qur'anul azimu alladhi utituhu. Hiyo sura ndiyo zile aya saba zenye kukaririwa kaririwa na Qur'ani tukufu niliyopewa. Katika hadithi nyingine Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatakuonyesha ubora wa hii sura, alikula kiapo akasema walladhi nafsi biyadihi. Hadithi yetu ya mwanzo imepokea Imamu Bukhari. Hadithi yetu ya pili Mtume anakula kiapo anasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, ma unzila fi taurati wala fil injil wala fi zabur wala fi alquran mithluha, rawahu Tirmidhi. Nabii anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, haijapata kuteremka, sio katika Taurati aliyopewa Mtume Musa, wala katika Injil, wala katika Zabur, wala katika Furqan ambayo ni Qur'an, hakuna sura mfano wa hii, yani suratu Al-Fatiha. Kata kuonyesha ubora ndugu zangu zaidi wa hii sura, katika hadithi imepokelewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kunna fi masirin lana fanazalna, tulikuwa tunatembea katika safari ikabidi tutue sehemu fulani. Fajaat jariyatun faqal, ghafla akatujia kijakazi mwanamke akatwambia inna sayyida alhayy salimun au ay ladir, akatwambia hakika jamani, kiongozi wetu ameumwa na mdudu wenye sumu na mji mzima watu wamechanganyikiwa, tumekosa dawa. Yani inaonyesha mapenzi alikuwa anampenda kiongozi. Sasa tunachelea, anaweza akafa. Fahal minkum raqim, akauliza huyu mwanamama, kundi la maswahaba wamekaa hapo, je, kati yenu jamani hakuna mwenye anaweza kumfanyia ruqya? Hakuna anayeweza kumfanyia ruqya? Faqama ma'aha rajulun, Abu Said anatueleza hadithi kwamba akasimama mtu mmoja pamoja na huyo mama, yani katika maswahaba. Na imekuja riwaya nyingine inaashiria ya kwamba aliyesimama kwenda na huyu mama ni sahaba huyu huyu anatueleza hii hadithi, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anasema faqama ma'aha rajulun, akasimama mtu mmoja akienda pamoja na huyu mama. Ma kunna na'bunuhu biruqya, hatukuwa tunamtuhumu hilo jambo la kusomea ruqya, hatukuwa tunajua kwamba anasomeanaga. Akaondoka na yule mama. Alipofika kule kwa yule kiongozi, faraqahu, akamfanyia ruqya, fabaria, kiongozi akapona.
Fa umira lahu bi 30 shat. Hadithi hii naipendaga sana, maana panakuaga ndani yake na hoja hoja za watu wengi. Baada ya kusoma yule kiongozi akapona kama kwamba hakuwahi kuumwa. Na hapa ni ushahidi ya kwamba Qur'an sio dawa ya mambo ya roho tu, bali inatibu hata mambo ya kwenye mwili. Kwa kuwa haya ni ya mwili, basi ule kiongozi akatoa amri wampe aliyemsomea kondoo 30 kama zawadi. Fasaqana labanan, yule aliyekwenda kusomea anasema tukapewa na maziwa tukanywa. Falamma rajaa, aliporudi sasa yule aliyesomea, yule sahaba, kulna lah, tukamwambia baada ya kuona akamsomea mtu kapona, amerudi na zizi la kondoo, akunta tuhsinu ruqya, yani wewe kumbe ulikuwa unasomea watu ruqya. Yani maswahaba wakashtuka, hawakuwa wanamjua katika hilo jambo. Sasa ndio anamuuliza, ulikuwa ukiwasomea watu ruqya? Au katika lugha nyingine katika ikaja, au kunta tarqi, wewe ulikuwa kazi yako ni kusoma ruqya? Sikiliza jibu la swahaba, qala la, swahaba akasema a, ilikuwa sio kazi yangu hiyo. Ma raqaitu illa bi ummi alkitab, tena mimi hakuna jambo nimefanya, sikumsomea ruqya isipokuwa ya mama wa kitabu. Mama wa kitabu ni Alhamdu, Suratul Fatiha, hii ambayo sote tunaijua. Yani tungekuwa tunaishi hivi ndugu zangu, hapangekuwa habari za kwenda mtu kwa shekhe. Suratul Fatiha, sikumsomea ila Suratul Fatiha. Qulna, maswahaba Allahu akbar, walivyolelewa wakawa na wasiwasi, hizi kondoo jamani, hata kama tuna njaa, tunahitaji, tuna kiu, tunahitaji maziwa. Huyu bwana kweli amepata hivi vitu ni vinaruhusiwa na sheria. Yaani kwenye dini yao walikuwa ni wanaweka barrier, walikuwa wanaweka kizingiti. Qulna la tuhdithu shay'an, wakaambizana jamani, msifanye chochote kuhusu hizi kondoo hatta naatia au nasala Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mpaka twende nazo kwa mwalimu tumuulize mjumbe wa Allah, ndio ataturuhusu kondoo hizi zinastahili tuzile, tusije tukaingia katika mambo mabaya. Leo sisi wakati wetu mtu kwanza anakula, alafu akishakula ndo anakuja kuuliza, sasa Sheikh, ni halali ni haramu? Wewe umesha meza. Nikisema ni haramu utatingiza kidole. Maswahaba wanaambizana, jamani, tusifanye chochote mpaka twende tumuulize Mtume. Falamma qadimna almadina, anasema tulipofika katika mji wa Madina, dhakarnahu linnabii sallallahu alaihi wasallama, tukamwelezea sa Mtume tokeo lizima lilivyokuwa. Faqala, Mtume akashtuka akasema, wama kana yuderihi annaha ruqya, ni kitu gani kiliyemfanya huyo msomaji ajue kwamba alhamdu ni ruqya? Alijuaje? Yani hata Mtume kashtuka eti. Kisha Mtume baada ya kuuliza hivyo akasema, iqsimu, gaweni bana hizi, kuleni halalan tayyiban, kuleni, wadribu li bisamin, na mimi peni fungo langu. Hadithi imepokea Imamu Bukhari. Pana mwelezo mdogo inabidi hata kama tuko mkisomo hichi inabidi tuguse kidogo. Ndugu zangu Waislamu, mmesikia kwamba hapa ni swahaba kamsomea mtu, lakini walimuuliza kama ilikuwa ni kazi yake, akasemaje? Hapana, ilikuwa sio kazi. Tatizo lenyewe tuko nalo leo ni kuifanya ruqya kuwa ni nini? Ni kazi. Ndio tatizo hilo. Yaani mtu mpaka unakuwa unaweka na wanapita kwanza pale, sijui ndio kwa reception, unalipa kwanza 10,000 kwanza pale ya consultation, toka pale ndio naingia sasa huko. Bana shekhe, sasa mbona mtume, mbona ruqya tu shar'iyya ni kweli, lakini kuifanya kuwa kazi.
Ndo suala hilo tu linatusumbua hilo. Nani katika salafuna saleh ambaye ndio ilikuwa kazi yake hiyo? Hapo ndo pana tatizo. Nimekutana na mwenzangu mmoja akaniambia utakufa maskini we. Wewe umesoma Qur'ani afu unalala na njaa. Iko ndani, anasema iko ndani ya gari, mimi nilikuwa natembea ya mguu, nitakufa maskini. Mwenzangu tumesoma wote, anasoma nini? Mimi nikamwambia afi mtu maskini ndugu yangu, hata kama sio leo ni kesho inshallah. Sisi bado tungaliki tu. Lakini vyote nitakavyovipata inshallah nivipate katika njia ambayo sina shaka nayo, sina wasiwasi nayo. Hatukushindwa hata sisi wengine kufanya kufungua nani? Kwani si watu wangekuja jamani? Hey, watu wangemiminika. Twende wanasomee kule. Leta kwanza chenda shamba kwanza hapa. Hey, mzee. Toa kwanza hapa. Kuna mtu anakuambia mimi bana kusomea mtu 500,000 kama hataki nenda. Na wanapata versema ya nguvu, ya nguvu kabisa. Na hoja ni hadithi. Si sahaba huyu alisomea mtu, naambia sawa. Kuna maulizo mwa hii hadithi yanaonyesha kwamba ilikuwa sio kazi yake. Walimuuliza, wewe kwanza aliposimama wanasema hatukuwa tunategemea kwamba ni mtu ambaye anasomaga ruqya, bali filu aliyotumia maana yake hii ukiitizama kwenye lugha ya Kiarabu, la na'bunuhu ay la nuibuhu wala nutuhimuhu, yani tulikuwa tuone kama ana hiyo aibu wala tumtuhumu kwa hicho kitu. Sikia lugha waliotumia. Kisha wakamuuliza, sasa wewe ulikuwa unasomea? Sasa mimi sikuwa nasomea, na ndio maana mimi sikusoma isipokuwa suratu Al-Fatiha. Mnasikia pana dawa ya kuinama tena na hapa, maana sisi leo tumeshaongeza, sio kusoma tu, na dawa ya kuinama na mfuki. Hao sheitani wewe iko na kote sheitani umfanyia mfuke sheitani. Sheikh, acha mchezo Sheikh. Na wanatoa hoja Sheikh, tunakula hela kwa kuwa swahaba huyu alipewa na mtume akamwambia na mimi nipe mo hoja hiyo. Tunaijibu tu kwamba ilikuwa sio nini? Sio kazi mzee. Hey, hata mimi naweza nikapita fasi pako mtoto anaumwa, Sheikh nitaacha kumsomea. Ukipita fasi bana pana unamsomea. Sasa wale wenye nyumba wakasema Sheikh, usendi hivyo hivyo umechoka, wakaniswabahi. Napokea lakini sio kazi wala sikuomba, hatukusikizana hata bei. Sio darasa letu hilo jamani. Tunaendelea katika ubora wa suratu Al-Fatiha. Annaha ruknun min arkani as-sala. Surati Al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Kasema hayo maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito wa hii sura. La salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Hana swala yule ambaye atasoma surati al-Fatiha. Haikubaliki. Haikubaliki kabisa. Annaha, hii sura ndugu zangu, maa kasriha, pamoja na ufupi wake, tashtamilu ala anwa'i tauhidi thalatha, imekusanya aina zote tatu za tauhid. Surati al-Fatiha yao yenyewe, tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifati. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaziimba tu na watu wengi tulizipitia kwa mwimbo, lakini kisomo sawa sawa bado bado kabisa. Suratul Fatiha imekusanya hizi tauhidi zote tatu ukiisoma kwa kutulia. Alhamdulillahi rabbi, tauhidi gani hiyo? Rububia hiyo, sinaenda na neno rabbu. Arrahmanir Rahim, tauhidi gani hiyo? Asma wa sifati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, uluhiyya. Zimefanyaje? Hatuendi mbali, tayari zimeenea tu. Surati al-Fatiha hiyo yenyewe. Naam. Na hapa tumegusa tu kwa ingalao kidogo ili wenye vitabu wasi watu na uvivu wakasema jamani, sasa kila siku tunaenda na vitabu, mbona hatujasoma? Leo tunaanza kwenye kitabu chetu.
Naam. Min maqasidi sura, Suratul Fatiha tunaianza hapo kwenye vitabu. Hii sura ni makia, imemteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Katika makusudio, miongoni mwa makusudio ya sura yenyewe, Sheikh anatuambia, na sio shekhe bali ni kundi juu wenye waliandaa hichi kitabu ni jamaatin min ulamai tafsir. Kisoma hapo chini hapo wameandika hapo chini tasnif, watungaji wa vitabu hapo ni jamaatin min ulamai tafsir, ni kundi la wanazuoni wa tafsir ndio wametuandalia hichi. Kwa hivyo wamejituliza sana, wakatuambia min maqasidi sura, katika miongoni mwa makusudio ya surati al-Fatiha, tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala bikamali al-ubudiyyati lahu, bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu. Tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala ni uhakika wa kumwelekea Allah mtukufu bikamali al-ubudiyya, kwa ukamilifu wa kukiri uja, yani uja utumwa. Bikamali al-ubudiyati lahu wahdahu, katika kukiri uja au utumwa kwake yeye Allah peke yake. Ndio makusudio ya suratu Al-Fatiha. Wenye vitabu naendelea At-tafsir, tutaanza na albasmala, japokuwa wiki iliyopita tuligusaga huko lakini kwa kuwa ni programu ya kitabu chetu tutaipitia hemo kwa mujibu wa kitabu. Sumiyat surat al-Fatiha, imeitwa hivyo surat al-Fatiha kwa nini? Liftitahi kitabillahi biha, kwa kuwa ndio sura ambayo imekifungua kwa ufunguzi wa kitabu cha Allah kwa neno hilo, kwa sura hiyo. Watusamma umma al-Quran, na inaitwa mama wa Qur'an. Na asili ya mama ndo marejeo ya kitu. Kwa hivyo aya zote zinarejea, Qur'ani yote inarejea katika surati al-Fatiha. Imeitwa hivyo lishtimaliha ala mawdu'atihi, kwa kukusanya maudhu zake zote. Yani surati al-Fatiha imekusanya maudhu zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Ndio maana ikaitwa mama wa nini? Wa Qur'an. Min tauhidillah, katika tauhidi, min tauhidi lillahi au min tauhidillah lillahi, katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, wa ibada na ibada, vyote vimezungumzwa ndani ya surati al-Fatiha, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Wahia, na hii sura a'dhamu suratin fil Qur'an, kama tulivyosema ndiyo sura kubwa ndani ya Qur'ani yote. Wa hiya sab'ul mathani, nayo ni aya saba zenye kukaririwa kaririwa, zenye kurudiliwa rudiliwa. Naam, tunakwenda kwenye bismillah. Bismillahi abda'u qira'ata alquran, kwa jina la Allah. Tafsiri ya bismillah ndani ya kitabu chetu.
Kwa jina la Allah naanza kisomo cha Qur'an. Kwa kuchinja utasemaje? Kwa jina la Allah naanza kuchinja. Kwa jina la Allah naanza kujenga. Kwa jina la Allah naanza kuandika. Lakini hapa kwenye Qur'an, kwa jina la Allah naanza kusoma nini? Qur'ani. Musta'inan bihi ta'ala, katika kumuomba msaada. Mutabarrikan bidhikri ismihi, na kutafuta baraka kwa kulitaja jina lake. Yani kusema bismillah unatafuta baraka, ni baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Endelea. Waqad tadammanatil basmalatu, na bismillahi imekusanya thalathatan min asma'illahi alhusna, matatu katika majina ya Allah mazuri zaidi. Bismillah imeyakusanya. Wahia, jina la kwanza Allah, ai almaabudu bihaqqin, mwenye kuabudiwa kwa haki. Ndio maana tunasemaga jamani, sasa hapo Mungu inaingia. Allah unasikia anatuambia hapa ni almaabudu bihaqi. Sasa ukimwita Allah Mungu, tunafasiri hiyo Mungu ndio kweli mwenye kuabudiwa kwa haki kweli? Haiingiisha. Ndio maana muite Allah Allah hivyo hivyo. Wasikushtui bana, oh Mkiarabu ni Mkifaransa ni aje, Mkishinwa ni aje. Ukigeuza lugha utaharibu mambo tu. Kwa kuwa nyinyi wenyewe wa Faransa mnisemaje? Traduire c'est trahir. Kufasiri ni kuvuruga tu. Ukianza tafsiri pana maneno yataanguka tu hapo. Kwa hivyo Allah ni nani? Ni Allah. Naam. Almabudu bihaqqin wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, na ndio khaswa jina katika majina ya Allah. Hilo Allah ndio khaswa katika majina yake, ndio linachukua nafasi, mengine yanakuja kama vile kulifasiri hilo. Wala yusamma bihi ghairuhu subhana, wala haitwi kwalo jina gani? Allah mwingine. Ametukuka Allah, hakuna yoyote anayeweza kujiita nani? Allah. Hata makafiri wanaogopa, watajiita Mungu. Kenda huko Kongo pana kutana mtu anaita ni Mungu, hasha shiba zake nani ugali, anajiita Mungu tusha. Hey, matatizo. Lakini Allah subutu, hagusi mtu. Kwa hivyo hilo ni jina la kwanza katika Asmaullahi Alhusna. Hili neno bismillah imekusanya. Neno la pili Arrahman, ay dhurrahmatil wasi'ati, mwenye huruma wenye wasaa, huruma mpana, hauna mipaka Allah tabaraka wa taala. Ya Rab, ndio maana unaona hata mtu amelala amemwasi, anaamka mzima shekh, naenda kufanya biashara na anapata wenye wateja kabisa. Mpaka wengine wanajidanganya eti lakini kama ningekuwa nimefanya usiku ningekuwa ni makosa ningepata hivi. Yaani mtu anajichanganya yeye mwenyewe, kumbe hajui kwamba Allah ni mwenye huruma wa wasaa kabisa. Naam. Na jina la tatu fahuwa rahmanu bidhatihi, ni mwenye huruma wenye wasaa kwa dhati yake. Haya maneno mawili kuna tuliliyafasiri katika msikiti mwingine huko kwamba Allah tabaraka wa taala, hii sifa ya huruma haikuja eti baada ya kuanza kuhurumia viumbe. Kama gisi binadamu hawezi akaitwa mekanisia ila baada ya kusoma mekaniki, au sio jamani? Ataitwa fundi saramala baada ya kujifunza. Allah sio hivyo, si eti ameitwa mwenye huruma juu ya kuhuruma. Kabla hajaumba viumbe vyake alikuwa ni mwenye huruma bidhatihi. Kwa hivyo usifikiri kwamba huruma ulizuka, ni sifa yake. Naam. Arrahim ay dhurrahmatil wasila, ndio maneno mawili haya. Arrahman ni mwenye sifa ya huruma, ama Arrahim ni mwenye matendo ya huruma. Ndo arrahmatu alwasila, matendo yake sasa, ule huruma unawafikia viumbe vyake sasa. Lakini Arrahmani ni sifa. Salamu alaikum. Tunakwenda hapo vizuri. Kuna sifa ya huruma na matendo sasa ya huruma kwenye Rahim. Ndiye maana ikaja wakatuambiaje, fahuwa yarhamu birahmatihi man yasha min khalqihi, humrehemu humhurumia kwa huruma wake amtakaye katika viumbe vyake. Wa minhumul mu'minuna min ibadihi, na miongoni mwao waaminifu katika waja wake. Hiyo ni bismillahi ambayo tuliigusa wiki jana. Ama aya ambayo tuliisoma tukakubaliana kwamba ndo namba ngapi? Namba moja ni alhamdulillahi rabbil alamina, na ndiyo tutaanza leo. Alhamdulillahi rabbil alamina, jami'u anwa'il mahamidi min sifatil jalali wal kamali hiya lahu. Allahu akbar. Jami'u anwa'il mahamidi, aina zote za shukurani, min sifati jalali wal kamali, katika sifa za utukufu na ukamilifu, hiya lahu, zote ni za nani? Ni zake Allah wahdahu, tena yeye peke yake, duna man siwah, bila mwingine, ni yeye peke yake tu. Ndio maana ni vigumu kusema alhamdu li Suleiman. Hata kama Suleiman amekupa gari utasema alhamdu li Suleiman, alhamdu lillahi, lakini shukru li Suleiman yeye anakubali, lakini alhamdu. Na ndio kisomo chetu tutasoma leo, tutatizama kwenye Ibn Kathir anatuambia nini na wengine wafasiri wetu wa Qur'an wanatuambiaje. Naam, idh tunaendelea, huwa rabbu kulli shay'in, kwa kuwa yeye ndiye Mola wa kila kitu. Sawa jamani. Wa khaliquhu, na muumba wa kila kitu, wa mudabbiruhu, na mwendeshaji wa kila kitu. Hiyo ni tafsiri ya neno rabbu. Wala alamuna, ama walimwengu sasa, jamu alam, ni wingi wa neno alam, walimwengu. Alalamuna, wingi wake huyo, ikiwa ni moja ni alam. Wahum Nao kullu ma siwa Allahi ta'ala, ni kila kisichokuwa Allah, hicho ni kilimwengu. Asanteni. Hapo ni program ya barnamiji ya kitabu hiyo. Naweza kwenye kitabu tumemaliza hapo. Haya, tunasherehesha sasa hayo mengine. Neno alhamdu, ndugu zangu, mwanachuoni wetu mkubwa Ibn Jarir rahimahullah, yeye katika mtazamo wake alisema ya kwamba alhamdu wa shukru bimaana wahid, kwamba neno alhamdu na neno ashukru yote ni sawasawa, ni maana moja. Ndio mtazamo wake. Kadhalika na alimamu Tabari na yeye alifasiri hivyo hivyo. Lakini kuna wengine wanawazuoni wakaona mtazamo tofauti ya huo, akiwemo mfasiri wetu mkubwa Ibn Kathir rahimahullah, na wao wakatuonyesha ya kwamba kuna tofauti kati ya neno alhamdu na kati ya neno ashukru, kwamba kuna tofauti. Wakasema anna alhamda yahtassu billisani, kwamba neno alhamdu linaambatana na ulimi, ni haswa kwenye ulimi. Bikhilafi shukri, tofauti na neno shukr la kushukuru kwa kutumia ashukr, fahuwa, ili la kushukuru lenyewe linakwenda bilisani, kwa ulimi, yani mtu ushukuru kwa ulimi, walqalb, na kwa roho, waljawarih, na viungo. Biko sawa? Biko sawa, biko tofauti? Alhamdu bilisani faqat, amma shukr bilisan walqalb waljawarih, yuko sawa sawa? Imeshaachana. Bilisani ni thanaan wa hamdan, unasema shukr ukitumia neno la kushukuru, neno ashukru kwa ulimi ni kata kumsifu Allah na kumshukuru. Bilqalbi i'tirafan wa iqraran bi anna ni'mata min Allah. Ama kwa roho ni kukubali na kukiri kwamba neema zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Alafu kwa viungo istimalan laha, ni hiyo neema sasa unaifanyia kazi. Na hapa ndugu zangu, ndio unaonaga mara nyingi Allah tabaraka wa taala katika surati 7 aya 13 akasema i'malu ala Dauda shukra. Wanaamrishwa watu wa Daudi watoe shukurani, lakini kwa kazi, sio shukurani ya ulimi wala ya roho. Kwa hivyo kwa mujibu wa hii aya, shukurani ya mwenye kapata pesa ni kufanyaje? Mmesirika? Yaani imeanzia pesa mnasirika jamani. Shukurani ya mwenye kapata pesa ni kufanyaje? Ya wallahi, neno kutoa alitoki ni kutoa shekhe. Shukurani ya viungo ni kutoa ile pesa. Afya njema ni kufanya ibada, ni kufanya kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alhamdu na ashukru viko sawa sawa. Bali wakasema innal hamda, sikiliza maneno ili neno kushukuru kwa kutumia neno alhamd, yakunu fi muqabili ni'matin wa yakunu biduniha. Yani ukitumia neno alhamdu linatumika hilo kwa neema ambayo mtu amekupa, fi muqabili neema, kutokana na neema ambayo umeipata. Mfano, mtu amekupa simu, kuna neema umeipata hapo, au sio jamani? Ukasema Alhamdulillah. Wa biduniha, au kashukuru hata kwa neema ambayo haikukufikia. Bana, kuna mtu ameokoa watu baharini, ukasemaje? Alhamdulillah. Amekuokoa wewe? Kwa hivyo alhamdu, mtu anashukuru kwa neema ambayo imemfikia na ambayo haikumfikia. Lakini ashukru, Sheikh akatwambia hapa, bikhilafi shukr, ni tofauti kabisa na neno shukr, la yakunu illa fi muqabili ni'ma. Neno kushukuru kwa neno ashukr haliwi ila kwa mtu mwenye kwa neema ambayo imekufikia. Nimekupa simu, nasema shukran. Na kwa kwetu sisi Waislamu haipendezi kushukuru kwa hivyo. Juu hii watu wengi wanapenda kampodo kamjini. Shukran na afwan. Kampodo kako wapi? Kako mjini. Watu wengi sana hasa hata mbele ya watu wanapofua pofua. Shukran, afwan. Maana inaonekana mashallah watu wa Kiarabu kila panda. Lakini hiyo shukrani wengi katika wanazuoni wanatuambia inatufananisha sina manaswara. Inatufananisha sina watu wasio kwa Waislamu. Urakoze. Sisi ukisema alhamdulillah ni shukurani na dua ndani yake umo shekhe. Au basi sema jazakallahu khaira au barakallahu fika. Hakika shukran. Kwa Kiswahili tunasema Kiswahili cha mkato, asante. Mkato tu. Watu wanasema amina. Ukiviunganisha vya viendeki. Kwa kuwa kutokana na hali kama vile hii kwamba alhamdu ni kwa neema inayokufikia na isiyokufikia. Faqala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir rahimahullah kasema anna alhamda, kwamba alhamdu huwa thanau bilqawli ala almahmudi, ni kutoa sifa kwa bilqawli, kwa maneno katika kumshukuru mwenye kustahili kushukuriwa. Lakini akaweka maneno mawili yana raha sana na utamu. Akasema maneno mawili bisifatihi lazima wal mutaaddiya, maneno ya kielimu hayo, kwa sifa zake. Sifa ya kwanza inaitwa allazima na sifa ya pili almutaaddiya. Allazima na almutaaddiya sivifasiri hivyo hivyo, lakini tutavielewa kwenye mifano ili haya maneno tubaki nayo hivyo hivyo. Ukiyaeleza mkiswahili kwamba sifa za lazima na sifa za kumfikia mwingine, mtu hawezi kusikia sawa sawa, lakini ukivichukua kwa Kiarabu chake halafu mtu akitaka unamshereheshea inakuwa ni bora. Kwa hivyo ukishukuru kwa neno alhamdu umekusanya vitu viwili, sifa mbili, allazima na almutaaddiya, tumeshika hivyo hivyo. Lakini ukishukuru kwa kusema shukran, la yakunu illa ala almutaaddiya, umeshukuru kwa neno limoja au kwa sifa moja almutaaddiya. Ili tuyaelewe sasa vizuri, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wawili, kuna mmoja yuko anasoma Qur'ani na mwingine yuko anasomesha Qur'ani. Nani bora zaidi katika wawili? Sikusikia. Mwenye kwa nini? Mwenye kusomesha. Kwa nini? Unajua Muislamu hatuna mareponse parachute jamani. Ukitoa jibu lazima ulitetee. Mwenye kusomesha kwa nini? Aha.
Anasema
Kijana anatoa hadithi khairukum
khairukum man ta'allama al-Qur'ana
wa allama, mbora wenu ni mwenye aliyesoma Qur'ani na akaifundisha. Pana kwa nini humo? Kwa nini imwemo? Akaifundisha. Sherehesha sheikh. Niwekeni sawa. Yaani makosa jamani kutoa tu majibu bila yanateremka vile wapara.
Ukitoa jibu lazima ulishindikize na hoja. Ehe. Kwa nini? Kwa kuwa huyu mwenye kusomesha, naona wote mmekaa kimya. Huyu mwenye kusomesha ni kweli ndio bora zaidi, na mwenye kusoma ni bora, au sio jamani? Lakini mwenye kusomesha ni bora kwa nini? Yeye ana vitu viwili. Ana ujira wa kusoma na ana ujira wa kusomesha. Bimaana faida, ukisikia mutaadia ni kitu ambacho unafaidika wewe na unawafikisha na wengine faida. Ama lazima ni kitu ambacho unafaidika wewe peke yako. Kwani jamani, kwenye kisomo cha sarfu kuona hivyo fi'lu lazim na fi'lu mutaaddi, si ndio hizo hizo? Ukiona fi'lu lazim inajibakilia kwa yao yenyewe tu. Kwa mfano
Tazawwaj.
tazawaja ni lazim
Anani.
mutaaddiya, somesha oa mwingine mzee bwana.
Taakhar.
Taakhara, mtu kachelewa, ni yeye tu. Lakini ukisema tasaddaqa, alitoa nini? Sadaka. Kuna mwenye kutoa na mwenye, au sio jamani? Tusende huko sije katuingizie usiku. Maana kuna filu ambayo ukiitizama lazima paje ni kitendo, lazima paje mtendaji na aliyetendewa kitendo. Ukisema alipiga, pana vitu vitatu hapo. Pana kitendo cha kupiga, pana aliyepiga na pana aliyepigwa. Uongo kweli jamani? Kwani hiyo inahitaji university? Ukisema alikula, pana kitendo cha chakula na pana aliye na pana kilicholiwa. Hayo ukisema ameikaa, alikaa, pana kitendo cha kukaa. Kwenye Kiarabu hii kuiweka mafulu mbihi jasho. Aya, alikuwa kabira, pana kitendo cha kukua na pana mtendaji anayekuwa. Pana kingine kinakuja hapo? Hakuna sha. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni lazim. Na haya tuishie tu hapo ete. Kwa hivyo shekhe wetu akatuambia kwamba alhamdu sasa, ili tuielewe sawa sawa, inatumika kwa neema ambayo imekufikia na neema ambayo haikukufikia. Yenyewe imekufikia, neema ambayo imekufikia. Mfano, mtu amekununulia gari, si neema hiyo? Ukasema alhamdulillah. Lakini kama vile nimesema, nimetoa mfano, kuna mtu ameokoa watu baharini, wewe ukuwemo, lakini unasemaje? Alhamdulillah. Ama shukru, ukishukuru kwa ukitamka ukamshukuru Allah kwa neno ashukru, hauwezi kusema ila kwa neema yenyewe imekufikia. Hauwezi kusema ule ambaye ameokoa watu kule baharini ashukru, shukrani. Ule ni nini? Alhamdulillah. Utasemaje shukrani kama amekuokoa wewe? Lakini kama sio wewe haiwezi kutumika. Wakaonyesha kwamba pana tofauti kati ya haya maneno mawili. Hivi mfano, mtu amekupa simu, ukisema alhamdulillah kuna tatizo? Ukisema shukran kuna tatizo? Ni neema ambayo imefanyaje? Imekufikia. Kwa hivyo shukrani, kushukuru kwa neno ashukuru binaishia kwa kitu kimoja, neema ambayo imefanyaje? Imekufikia. Ambayo yenyewe haikukufikia hauwezi ukashukuru. Na kuonyesha kwamba alhamdu ina upana zaidi, sikiliza hadithi ya mwana Aisha radhiyallahu anha, anasemaje? Qalat Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, idha raa ma yuhibbu, akiona jambo lenye kumfurahisha, qal, anasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, namshukuru Allah ye ambaye kwa neema yake mazuri hutimia. Lakini anasemaje? Alhamdulillah. Hadithi inaendelea, anasema Aisha, wa idha raa ma yakrah, na alikuwa akiona mambo ambayo hayamfurahishi, qal, anasema alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Allah kwa hali zote. Kumbe katika mazuri alhamdulillah inatumika, na katika mabaya alhamdulillah inafanyaje? Inatumika. Lakini shukru haitumiki kwa mabaya. Unaweza ukatoa shukrani eti ana alhamdulillah, nasikia mtu wako amekufa eti bana alhamdulillah. Wote. Na unajua miji yetu gisi watu wakisikia wala ule chama yeye ndiye alimuua mtoto wake. Na mwambie eti nasikia mtoto eti anashukuru eti alhamdulillah, eti shukran. Lakini alhamdu, mtoto wako amekufa, tunasemaga neno letu. Neno gani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hili neno ndugu zangu linaonyesha kwamba sisi na vyote vyenye tuko navyo ni vya nani? Ni vya Allah. Na tumesikia hapa kwenye tafsiri ya alhamdulillahi kwamba ni shukurani iliyo kamili. Funua kitabu mbio mbio jamani, funueni kitabu tutazame hapa. Jamiu anwa'i mahamidi min sifati aljalali wal kamali hiya lahu wahdahu duna man siwa. Kwa nini? Idh huwa rabbu kulli shay'in. Mnapaona vizuri hapo? Kwa kuwa yeye ndiye Mola wa kila kitu. Na sisi kwenye mtu akifa tunasemaje? Inna lillahi. Yani vyenye Allah amechukua, sijui ni neno, sio mtu akifa tu, hata msiba wowote yule tunalisema vyenye Allah amechukua na vyenye tumebaki navyo vyote ni vya nani? Ni vya Allah. Hamsikii kwamba hili neno linarudi kwenye alhamdu? Salamu alaikum. Msiitike kwa nifurahisha. Idh huwa rabbu, wametuambia hapa, mnapaona vizuri jamani? Idh huwa rabbu kulli shay, kwa kuwa yeye ndiye Mola wa kila kitu. Na sisi tunasema inna lillahi, sisi na vyote ni vya nani? Ni vya Allah. Kumbe hii neno, na ndiye maana akifa mmoja wetu kafiliwa na mwanaye, malaika wakirudi kwa Allah wanapeleka ripoti, Allah anawauliza madha qala abdi, mja wangu amesemaje kwa huyo msiba wake? Wanamwambia hamidaka wastarja, hamidaka, alhamdu lillahi wastarja, ndo ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe hili neno ndugu zangu, tunapolisema elewa ya kwamba unakiri kwamba vyote ni vya nani? Vya Allah. Kutoelewa maneno kama vile haya ndugu zangu inatunyimaga ladha ya swala. Yaani mtu anajiingilia mswala anasema tu, hajui yuko anasema nini. Kwa hivyo hili neno ndugu zangu lina uzito wa kipekee. Halafu kuna alhamdu li, alhamdu li lillah. Hiyo lamu hiyo wanawazuoni wametupa faida. Nimeitoa kwa shekhi wangu mwalimu wangu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, anasema allam lil istihqaqi wa lil ikhtisasi. Hii lamu hii alhamdu li, hii lam Kiarabu jamani, Ni lugha ambayo Allah aliichagua kuteremshia ndani yake kitabu chake. Na ndiyo maana tuna misiba mikubwa kuona Muislamu anajua Kifaransa, anajua Kiingereza, anajua nini, anajua, lakini hajui Kiarabu. Na leo kwa propaganda za mjini za makafiri, vitu vyote vya Kiarabu tunavidharau. Watu wasa Waarabu bana, achana na Waarabu bana, wale ovyo. Ovyo, watu wako na akida. Halafu mtu anakuambia wazungu achana nao, wale ni balaa. Watu wako na akida ambayo iko fasida. Unawasifu hao wenye hawana akida, kisha unaacha unawadhalilisha wenye wako na akida. Hii unajua maana yake kutoelewa uzito wa mambo. Niliwaambiaga siku moja, journaliste wa Irani anauliza ulizo, mtu anatoa ulizo eti mbona wa journaliste wa Irani wanawake nimewaona wanavaa jilbabi, lakini nikaona journaliste mwanamke wa Saudia hakuvaa jilbabi, bora nani? Kuna mwenye amevaa jilbabi na mwingine kwa kichwa wazi, bora nani? Kumbe mwenye ameenda kumuuliza kijana maskini amelelewa kwenye akida tu sahiha, kijana kumwambia bora ule wa Saudia. Sasa mwenye kichwa wazi akasema ule yuko kichwa wazi lakini akida yake iko salima sahiha, na huyu amejifunika lakini akida yake mbovu. Ndugu zangu, mtu anaweza akaingia peponi kwa imani bila matendo, lakini hawezi kuingia peponi kwa matendo bila imani. Tuchunge sana hicho kitu. Kwa hivyo akasema hili neno lam lam lam, hii lam tu imekuja kuonyesha al-istihqaq, yani lianna Allaha mustahiqun lilhamdi, kwamba ni yeye Allah ndiye anastahili kushukuriwa, ni yeye tu. Ama ikhtisas akasema lianna alhamda alkamil lillah, shukurani zote zilizokamilika zinamstahiki nani? Allah. Ili neno tu li, hii lam lam inaonyesha mambo makubwa sana ndugu zangu. Kwa hivyo kinyume cha asiyekuwa Allah hawezi kushukuriwa kwa shukurani iliyokuwa kamili, bali atashukuriwa kwa shukurani nusu. Leo nakushukuru kwa kweli kwa wema wako ulionifanyia juu ulinijengea nyumba, lakini sasa nilipoumwa au kuwa nitashukuru na penyewe. Asha yule bwana alinisaidia yule wakati nilikuwa matatizo kweli, alinisaidia kweli, lakini tu baada ya kutolewa nimefunguliwa, akaniacha hata mgari kunibeba. Mtu analaumu pale pale, umeenda kumtetea amemfungua, lakini ukawasha gari ukaenda ukamwacha. Anashukuru kwa lile ya kumfungulisha, analaumu kwa ile ya kumwacha. Wallahi akaniacha mbiba ya mguu, wallahi nikatoka kule naenda ya mguu. Anayestahili shukurani zilizokuwa kamili ni nani? Allah pekee, hakuna mwingine ndugu zangu. Naam, maana rabbu hii alhamdu lillahi rabbi. Kila siku ndugu zangu, neno rabbi linafasiriwa na maneno matatu. Neno rabbu linafasiriwa na maneno matatu: khaliqun, malikun wa mudabbirun. Na ndio tafsiri ya tauhidi rububiyya, ni maneno matatu: khaliqun, malikun wa mudabbirun. Allah ndiye muumbaji, hakuna mwingine anayeumba isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Au yuko jamani? Yuko. Sasa wakikupa aya utasemaje? Suratu Ali Imran aya 43 kama sikusahau. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi. Mtume nani huyo? Mtume Isa. Anni akhluqu, fi'lu khalaqa, alifanyaje? Mbona msemi tena? Aliumba. Khalaqa. Akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran. Wakristo wanaishiaga hapo, hawasemi biidhnillah, lakini wanatumia neno khalaqa kwa maana aliumba. Kwa nyinyi wa Faransa mna urahisi zaidi wa kumjibu, maana kila neno mkifaransa Kuna wakati linakuja msans propre, maana yake halisi, au linakuja msans figure, maana ya kuazima, au sio, au maana ya kuchangia. Si inakujaga hivyo? Mfano, hii meza iko hapa mbele yangu. Hii nimeshaisema jina. Acha nigeuze. Acha twende na hii. Hii inaitwaje? Meza eh? Mimi nakataa mti. Mimi naiita nini? Mti. Tuanze débat. Kaka anasema mbao. Yanakuwa majina mangapi? Matatu. Na ndoko nilikuwa nataka kwenda lakini kaka ameniwahi huko. Mwe mmeita meza, mimi nikasema mti, kaka anasema mbao, nani kapatia? Wanazuoni wamefanyaje? Wana tofauti. La asili ilikuwa ni mti, lakini mti ukakatwa, wakachonga vizuri, jina la mti likafanyaje? Likapotea, ikaitwa mbao. Baada ya kurandaranda na kupima na nini, wakatengeneza hii, ikaegeuka tena sio mbao, inakuwa ni nini? Meza. Huyu mtu jamani, aliyefanya hii meza aliumba au alitengeneza? Kwa nini alitengeneza? Kwa kuwa hakuna kipya chenaleleweka humu. Alikuta mti akaukata tu, akaanika, kisha akakatakata, akapindapinda, ndio akaunganisha. Lakini ni mti, kuna mwenye aliyeumba. Sasa Mtume Isa alivyosema kwamba anni akhluqu lakum, mimi nakuumbieni. Minatwini, kwanza alichukua udongo uliumbwa na nani? Na Allah. Kisha akachukua maji akachanga, akabumbabumba. Maji aliumbwa na nani? Na Allah. Kisha akapuliza pumzi, pumzi iliumbwa na nani? Na Allah. Ikatokea kuwa ndege. Huyu kaumba au katengeneza? Kaumba, katengeneza. Juu kuumba, angechukua udongo, angeumba udongo wake kwanza mwenyewe, akaumba na maji yake ye mwenyewe, akaleta na pumzi yake ye mwenyewe, ndio tungesema ameumba. Lakini amechukua udongo wa Allah na maji ya Allah na pumzi ya Allah, ndo akatoa imo ndege. Ndo maana akasema biidhnillah, nimefanya hivyo kwa ruhusa ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo hakuna muumbaji isipokuwa ni nani? Allah. Na hakuna mfalme kwa maana ya ufalme ila Allah. Juu wafalme wote duniani inafikiaga wakati ufalme wao unaondoka, au sio jamani? Fikia nasikia eti mfalme kafa, watu wanashtuka, amekufa, amekufa, unashtuka aje? Kafa mzee. Unaona msema kwenye amelala hivi tabani mzee, hana la kufanya. Ndio ule mfalme tena. Kwa Kiswahili chetu kile cha makosa, marehemu mfalme. Maana sisi tunatumia kila aliyekufa ni nani? Marehemu. Marehemu neno la Kiarabu ndugu zangu, ni marhum, yani karehemewa na Allah. Wewe unajua kama amerehemewa? Yani leo tumegeuza mpaka manaswara, marehemu Jean. Na Jean anakuwa marehemu. Ndiye maana ni sunna aliyekufa mseme jina kisha muombe dua. Bana Suleimani alikufaga rahimahullah. Allah afanyeje? Usiseme marehemu Suleimani juu hujui kama amerehemewa. Usendi hivyo ndugu yangu. Hiyo ni dini. Kwa hivyo mfalme mwenye ufalme kwa maana ya ufalme ni nani? Allah. Anapanga, anapangua atakavyo, hana mpinzani. Na Allah ndio mudabbir, ndiye mwenye kuendesha mambo yote. Hakitikisiki chenye kutikisika ila aliyekitikisa ni nani? Allah. Hakitulii chenye kutulia ila aliyekituliza ni nani? Au ukitaka kuyaona nenda hospitali Sheikh. Utakuta ni jamaa gangi la mtu limepigwa na malaria kwenye kitanda, mwambie asimame, anashindwa. Lakini mtoto wake wa miaka 2 anafanyaje? Anasimama. Jamaa tabani, ana baba simama tu, wapi siwezi. Mbona mimi nasimama? Ya, mtoto hakuelewi. Allah ndiye muendeshaji wa mambo yote ndugu zangu. Na ili neno Rabbu, ya Rabbi, leo nimeenda mbali sana. La yusta'malu rabbu li ghairi llahi illa bil idafa.
Katika kanuni za Kiarabu neno Rabbu halitumiki kwa asiyekuwa Allah kwenye kutumia lugha ya Kiarabu, isipokuwa mpaka ulisegamize kunako neno lingine, kama vile ukasema Rabbu dar, Bwana mwenye nyumba. Usiseme tu Rabbu, segamiza kwenye kitu kingine. Ukisema katika Qur'an utasikia Yusuf alisemaje? Innahu rabbi ahsana mathwai, pako ya hapa ambayo kwenye irabu yake na mambo mengine huko. Naam, tunamalizia haraka haraka neno al-alamin. Rabbil alamin ni jamu alam, na sisi viumbe ndio tumeitwa walimwengu. Tumesikia kwenye tafsiri mkitabu chetu jamani. Kwa nini tumeitwa walimwengu? Sheikh anatuambia Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen ya kwamba rahimahullah, wasummu bihadha, wameitwa hivyo ni walimwengu, liannahum alamun ala khaliqihim, kwa kuwa hao walimwengu ni alama ya kumtambulisha muumba wao. Yani sisi ni dalili kuonekana tu mimi yuko aliyeniumba, kuonekana wewe yuko aliye kuumba. Ndiye mshairi akasema, ya faya ajaban kaifa yu'sal ilahu, ajabu iliyoje, vipi anaasiwa muabudio wa haki. Am kaifa yajhaduhu aljahid, vipi atampinga mwenye kumpinga. Wa fi kulli shay'in, na katika kila kitu, lahu aya, kuna alama tadullu ala annahu wahid, inaashiria kwamba yeye ni mmoja pekee katika kila kitu. Wallahi pana alama. Mpaka hapo tumekwenda mbio mbio na tumechukua dakika zetu takriban 9. Tunaomba radhi kwa kwenda mbali sana, lakini nimependelea tukamilishe ili wiki kesho tuingie kwenye aya ya pili, Ar-Rahman Ar-Rahim, ikiwezekana tuingie na aya ya tatu bimashiatillahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.